Sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo tunaona kwamba bado Mheshimiwa Rais, kwa ushauri wetu sisi kama walipa kodi wa nchi, tutokane na hii dhana kwamba fedha za kodi tukishalipa sisi walipa kodi inakuwa sio pesa yetu tena, ni pesa ya nini? Ya serikali, na kile kinachofanyika imefanywa na mtu mmoja tu anayetajwa jina kwa sababu ni mwenye mamlaka, ama ni mbunge ama diwani, diwani kafanya hili, mbunge kafanya hili, au waziri fulani kafanya hili. Hatimaye inafika hata kwa Mheshimiwa Rais wewe mwenyewe kwamba kila kinachofanyika umefanya wewe. Sasa sisi ambao tuna toil na kukusanya fedha na kuweza kupeleka kwenye mfuko wa serikali kwa njia za biashara zetu na mishahara yetu, na kuwa hatuhusishwi na maendeleo au na mafanikio ambayo yanatokea. Mheshimiwa Rais, Chama cha Walipa Kodi Tanzania inadhamiria kufanya nini? Kubadilisha taswira hiyo ili kila kinachofanyika ionekane kama nchi zingine ambazo tumetembelea kwamba ni pesa za walipa kodi ndio inafanya maendeleo ya nchi. Hii itasababisha hamasa kubwa kwa walipa kodi waweze kulipa kodi kwa uhiari zaidi na hata kwa kujitoa zaidi, ili maendeleo yanayofanyika iweze kujulikana kwamba wamefanya wao walipa kodi, sisi walipa kodi. Lakini kwa mfumo ilivyo sasa hivi inakatisha tamaa, kwa sababu tunaona kwamba fedha za kodi ambazo mimi tunalipa, alafu tukishalipa inakuwa sio wewe tena, ni fedha za serikali ama ya mheshimiwa diwani ama ya mbunge ama ya waziri ndiye amefanya nini, ameleta maendeleo. Jambo hili Mheshimiwa Rais angeweza kulibadilisha, awe rais wa kwanza wa mfano katika hili bara la Afrika kusema kwamba maendeleo ya nchi yetu inaletwa na walipa kodi, sio uongozi wa kiserikali tu peke yake. Mimi hilo nalisisitiza sana na naamini kwamba likifanyika hivyo hata ongezeko nani, hata mapato ya kodi yatakuwa yamepanda sana na kuweza kufanya nini, kuhamasisha hata vijana wengine waweze kufanya nini, waweze kuingia kwenye biashara mbalimbali na kujitambulisha na wawe walipa kodi wazuri. Pili, elimu ya kodi. Elimu ya kodi ni muhimu sana sana sana, iwekwe kwenye mitaala ya shule ili wananchi wa nchi hii kuanzia kwenye udogo huko waweze kujua kwamba atakapokuwa katika hali ya kuweza kumiliki mali yake, sehemu fulani iweze kutumika kulipa kodi. Jambo hili elimu yake ni ndogo sana kwa Watanzania vijana, mpaka afikie kwenye umri wa kuajiriwa ndiye anaambiwa bwana, mshahara wako utakatwa kodi, au aanzishe biashara ndipo aanze kukimbizana na halmashauri kwamba wewe inabidi ulipe kodi. Lakini huko nyuma kwenye makuzi yake, malezi yake, swala la kodi hakuweza kukutana nalo shuleni. Swala la kodi aliko kwenye katiba ya chama chochote cha tawala, chama chochote cha siasa. Swala la kodi aliko kwenye katiba ya nchi. Ni sheria tu ambayo inatungwa kwa kupitia bunge kama sheria zingine ambazo mimi ningeshauri sana, tunashauri kama Chama cha Walipa Kodi Tanzania, swala la kodi liwe ni sheria mama ambayo iko kwenye katiba, kwamba mtu yote awaye afanya kazi na kupata kipato hapa nchini Tanzania, ama kibiashara ama kwa kuajiriwa, atalipa kodi kwenye serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yake. Tukifanya hivi, kodi itaweza kufanya nini? Itaweza kulipika kwa urahisi zaidi na kwa uhiari zaidi.